Leo tunamshangilia Yesu amefufuka. Haleluya. Tunamshangilia Yesu amefanya nini? Tunamshangilia Yesu amefanya nini? Amefanya nini? Amefufuka. Na shangilia yetu sisi ni ya tofauti sana. Tunamshangilia Yesu kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya, matokeo ya kazi ya msalaba, kwamba kwa sasa tutaliitia jina la Bwana na Bwana anajidhihirisha. Ule uadui umeshaondoka. Haleluya. Ule uadui umefanya nini? Sasa tunakisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkubwa, tupate neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kila mtu anasherehekea kivyake. Hakuna kona inayotukutanisha tusherehekee kwa mstari huo huo mmoja. Wengine watamsherehekea kupitia Mathayo alivyo kwenye kitabu cha Mathayo ile sura 28 kuanzia mstari wa 6 unaendelea pale. Wengine watasherehekea kwenye Luka jinsi alivyo, wengine watasherehekea mateso yake, lakini sisi tunayo nafasi yetu pia ya kusherehekea kwa nafasi yetu kama mahali hapa tutakavyoona. Na mahali hapa siku ya leo tunasherehekea kwa ujumbe wa mwisho wa Yesu Kristo kabla hajapaa. Tunasherehekea kwa ujumbe wa mwisho wa Yesu Kristo kabla hajafanya nini? Kabla hajapaa. Ule ujumbe sisi ndio tutakaochukua huo na kuusherehekea. Haleluya. Tunauchukua ujumbe na kuusherehekea. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Marko. Marko kuanzia ule mstari wa 14. Amen. Tutausherehekea ule ujumbe, halafu kwa pamoja tutashiriki meza ya Bwana ya mwanzo mpya. Haleluya. Meza ya Bwana ya mwanzo mpya. Amen. Kwa hiyo leo tunasherehekea ujumbe, halafu tunaanza upya. Tunataka sisi mahali hapa tuisherehekee hii sherehe ya Pasaka kwa matendo. Na matendo yenyewe nini? Yaliyobeba ujumbe wa siku za mwisho kabla ya Yesu kupaa. Tutaupokea, halafu tukiupokea tunaanza upya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi katika Marko 16 ule mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Tunausherehekea huo ujumbe wa Yesu kabla hajapaa. Haleluya. Tunaukubali ndani ya mioyo yetu, tunaanza upya. Kwa maana huo ndio ujumbe. Watu wengi sana huwa wanayashikilia yale maneno ya mwisho ya mtu kabla hajafa, si ndivyo? Alafu yale maneno ndio yanakuwa, yani yale maneno yale ni kama huyu mtu toka amezaliwa hajawahi ongeaga, ndio ameenda ameongea yale papa kafa. Lakini huyu mtu ameongea maneno mengi mpaka kuwa mzee, lakini ile neno la mwisho anauliza wosia wake ni nini? Neno lake la mwisho ni nini? Alafu wanalichukua lile neno la wanaweza wakayasahau mengine, lakini wakalienzi lile neno la mwisho. Halafu lile neno la mwisho lile wanapoanza kulienzi, vile wanavyolienzi ndio wanafurahia kwamba tunathamini uwepo wa mwenzetu kabla hajafa. Wanalichukua lile neno la mwisho. Haleluya. Sasa sisi hatusemi tuyache ya nyuma, lakini tunatamani katika Pasaka hii tuanze na lile neno la mwisho kabla Yesu hajapaa. Akasema enendeni ulimwenguni kote. Tutalipokea hilo neno leo.
Halafu tutaanza upya. Haleluya. Tutakapoanza upya, hata kesho, hata leo baada ya kutoka hapa, tutaanza upya kwa ujumbe ule ambao Yesu aliuachilia kwetu. Kusherehekea tu, kusherehekea tu na kubakiza yote, alafu ukaanza maisha mengine kesho, hayasaidii. Kitakachosaidia ni kuanza upya. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ni agizo hilo, sio ombi, ni agizo. Na sisi mahali hapa HVC tunalichukua hilo agizo kama sherehe yetu ya Pasaka mwaka huu. Tunalichukua hilo agizo na kutembea nalo. Tunalipokea halafu tunaanza upya kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anayetuzunguka anapokea habari njema za ufalme wa Mungu. Anapokea habari njema za ufufuo. Anapokea habari njema ya nini kilitokea mara baada ya Yesu kufufuka, kwamba ndio ukombozi wetu, ndio amani yetu, ndio ushindi wetu, kama tulivyojadili siku ya jana kwenye mkesha wetu. Kwa mahali hapa ujumbe wetu wa Pasaka safari hii umekaa kimatendo zaidi. Haleluya. Umekaa kimatendo zaidi. Haujakaa kimazoea. Umekaa kimatendo kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake Kristo azaliwe upya ndani yake. Anapozaliwa upya ndani yake, udhihirisho wa ule upya wa ndani ni kuyaishi yale aliyoyasema. Hasa tunalishikilia lile la mwisho kwanza alilotutuma, twende kwanza. Twende. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Hajasema kwa Wakristo wenzenu, amesema kwa kila mtu, kwa kila kiumbe. Anasema hapa ya kwamba hivi, hatujatumwa bure, bali ishara zinaambatana. Hatupo bure, zipo ishara zitakazoambatana. Hatujaambiwa twende tukazagae. No, tumeachiliwa nguvu. Amesema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio ambao ndio sisi. Tutatoa pepo, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Tutakula vitu vya kufisha navyo havitatudhuru kamwe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna nyakati ukitaka ukue kiroho, anza kufanya kazi. Mwambie jirani yako, kuna nyakati ukitaka kukua kiroho, anza kufanya kazi. Haleluya. Nilikuwa siku moja ninaenda kuuliza shule ya mtoto wangu mdogo kabisa. Ile shule wakaniambia kitu kimoja, wakasema hapa kuna kitu tunakifanya. Akasema mtakapomleta huyo mtoto, cha kwanza wakawa wanaeleza, anasema kuna vidude fulani anachezea. Vile vidude vile anavyochezea mkono ndio unakomaa. Kwa akasema watoto wanaopitia ile hali ya kwanza kuchezea vile vidude, si vikorokoro gani nishasahau, vile vinasababisha ule mkono ule unaanza kufanya nini? Kuandika, kwa sababu unakomaa haraka. Aha. Kumbe mkono usipoingizwa kwenye kazi unalegea. Unapoingia kwenye kazi mkono unakomaa. Kuna kitu cha kujifunza hapo. Haleluya. Kuna kitu cha kufanya nini? Cha kujifunza. Kwamba kumbe kuna mkono uliolegea wa mtoto mchanga, unabidi uingie kufanya kazi fulani ili ukomae. Kumbe na sisi tumeokoka mahali hapa, kuna wengine ni wachanga wa kiroho, inabidi kwamba mikono yetu ya kiroho iingie kazini ili ipate kukomaa. Kuna namna hauwezi ukakomaa kiroho mpaka umwekee mikono mwenzio umuombee. Kuna namna hauwezi ukawa matured, hauwezi ukawa umepevuka, ni mpaka uingie ufanye kazi. Ujumbe wa Pasaka wa mwaka huu mahali hapa HVC, nenda tukaifanye kazi ya Bwana tuliyoagizwa ili tukomae kiroho.
Kuna ukomavu hatuwezi kuupata mpaka tuingie kazini. Na ukomavu kuna level fulani mapepo. Unajua kuna mapepo fulani huwa vinakaa kwenye watu fulani kwenye level fulani. Oh, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna level fulani mfano. Kuna mapepo ambayo anaweza akaweka kama kwako kijiwe. Ushaonaga mahali fulani kama pana kichaka fulani hivi watu wameenda kukaa hapo, si ndio? Mapepo yanakaa hapo, si ndivyo? Watu wanakaa hapo, si ndio? Barabara ikipita pale, kuna mtu anaweza akaenda kukaa kwenye barabara. Hapa akauliza, mbona umekaa hapa? Kabla barabara haijapita palikuwa na kichaka hapa tunakaa. Inawezekana hii? Kama kuna kichaka ulikuwa unakaa, barabara ikipita hiyo kichaka huwezi kaa tena pale. Kwa sababu ukitaka kwenda kukaa unaona barabara. Hauwezi kwenda kukaa. Mtu mahali palipokuwa kichaka pamekuwa barabara. Hauwezi ukaenda kukaa. Kwa hata wewe kuna mahali lazima hicho kichaka ndani ya maisha yako ukifanye kiwe barabara ili mapepo asiende kukaa pale. Kama watu wanavyoenda kukaa kwenye vijiwe, barabara ikipita hawezi kwenda kukaa katikati ya barabara. Kwa sababu gani? Eneo lile limebadilishiwa matumizi. Mara ya kwanza lilikuwa ni eneo ambalo limekaa tu. Nikuulize swali. Ushaonaga wavuta bangi wanaenda kuvutia bangi mahali pa wazi? Huwa wanaendaga mahali gani ambapo nadhani huwa wanaenda kujificha? Miti miti, magofu. Magofu ndio zile nyumba ambazo hazijaisha, si ndio? Ukitaka kuwaambia wavuta bangi wasivutie kwenye lile gofu lako, unachotakiwa ni kufanya nini? Unaimalizia nini? Alafu ukimalizia nyumba unaiezeka, kuna mvuta bangi anaweza kuja gonga gate, ngong ngong ngong, karibu ngong ngong ngong, ukafunga sema samahani, naomba nije nivutie bangi humu, wakati ili gofu tulikuwa tunavutia humo. Inawezekana hiyo? Kwa ni lazima mtu mmoja abadilishiwe matumizi ili mapepo yale yasikae ndani yake. Ni lazima mahali ambapo wavuta bangi ndio walikuwa wanajificha, fyeka. Kama ni kichaka fyeka, kama ni nyumba malizia, uone kuna mapepo hayatakaa kwako kwa sababu kuna nyumba ndani yako umeimaliza, umeng'oa kichaka. Gofu limeondolewa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwenda kuianza kazi ya Bwana, kutimiza wajibu ambao tumetumwa twende tukaufanye ule wajibu, unaondoa kile kichaka cha mapepo yaliyokuwa yanajificha huko. Unaondoa lile gofu la wale wavuta bangi ambao walikuwa wanajifichia humo kuvutia bangi hapo. Lazima uclear bushes. Lazima usafishe. Na unaimaliziaje? Mwambie jirani yako, kutokwenda kuhubiri unajitengenezea kichaka. Oh, kuna mtu ameelewa hiyo? Mwambie jirani yako, kutokwenda kuhubiri unajitengenezea kichaka cha mapepo kuja kukaa. Mwambie jirani yako, kutokwenda kuhubiri unatengeneza gofu la wavuta bangi kuvuta bangi ndani yako. Ukianza kwenda kuhubiri, mwambie jirani yako, ukianza kwenda kuhubiri ni sawa na kufyeka kichaka cha wavuta bangi. Hawezi kukaa hapo. Ukianza kwenda kuhubiri ni sawa sawa na kumalizia nyumba iliyoisha. Hamna mvuta bangi anaweza kukaa kwenye hilo gofu. Amka. Nini maana mfano huu? Mwambie jirani yako, mfano huu maana yake ni hii. Gofu ni mtu asiyejishughulisha na mambo ya Mungu. Mvuta bangi ni mapepo yanayokaa ndani ya mtu asiyejishughulisha na kazi ya Mungu. Kusafisha kichaka au kumalizia nyumba iliyokuwa gofu ni sawa na maamuzi ya mtu mmoja kuanza kujishughulisha na Mungu. Kuna mapepo hayatakaa ndani yako.
Si kwa sababu umekemewa au umeombewa, ni kwa sababu umefyeka msitu na kumalizia nyumba iliyokuwa gofu. Mwenye masikio na asikie. Mwambie jirani, hujaelewa tu. Hamna mtu atakaye kuja kusema mahali hapa palikuwa na kichaka. Kama mahali hapa miaka nenda rudi palikuwa na nyumba ya wavuta bangi, ya walevi, palikuwa na baa, palikuwa na nini. Mtu anaweza akaja akakaa hapa akasema naomba ninywe hapa kwa sababu mara ya kwanza miaka 80 palikuwa na baa hapa. Anaweza akafanya matumizi amefanya nini? Badilisha matumizi ya nyumba yako, badilisha hekalu lako matumizi, badilisha matumizi. Pasaka hii wito wetu, badilisha matumizi. Usikae tu, badilisha matumizi. Ishara ya mahali ukienda hivi, ushaendaga afu kaona unapita barabarani nyani wanapita, titi titi titi, nyani wanatembea. Ushaonaga eh? Na sio mbuga ya wanyama, nyani wanatembea. Hivi ishara pale wewe inakuletea picha gani? Hapa pana machaka mengi na hapana wakazi. Ndio maana yake. Wale nyani huwa hawakai kwenye nyumba za watu. Hata humu zamani ukiwauliza watu wa zamani watasema humu kulikuwa kuna manyani humu. Eh? Kuna mtu ambaye alikuwa wa zamani sana hapa. Zamani kulikuwa kuna nini hapa? Nyani na nani? Na nguruwe na nani na ngedere na chui. Na kuna mtu mmoja nilikuwa naenda naye, si nani yule alinisimuliaga hapa. Akawa anasema hivi, hapa zamani watu walikuwa wanapita hapa, simba walikuwepo. Simba walikuwepo, simba, si ndio bibi? Chatu, simba. Hebu niambie, kuna wanajeshi waliotumwa waje anze kuua wale simba mpaka wote waishi? Sikiliza, simba, chatu na wanyama wote wana mahali pao pa kuishi. Sawa eh? Kuna mahali pa kuishi. Wanajua mahali ambapo hapana kelele, sawa sawa, mahali penye utulivu ndio wanafanya kuishi. Kama kuna mahali kuna honi honi, pie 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 pie, wanaondoka, wanaenda mbele. Hawezi kukaa hapo. Hata nyani wao wengi kiasi gani, mkishaanza kujenga jenga tu hivi, hamwafukuzi wao wenyewe wanafanya nini? Wanaondoka. Mahali penye utulivu ndio hapo nakuta maviboko yapo hapo, manani ametulia. Ndio wale watu ambao wanavutaga utulivu hapa, hawaabudu wala nini, wanatunza maviboko na mafaru yao humo ndani yasikimbie. Ndio wale wanasema nyanyua mikono yako, omba omba, yeye kimya, hataki kuleta kelele ndani, kuna maviboko na mafaru humo. Akishaanza haleluya, amen, damu ya Yesu, tayari maviboko yanaanza kukimbia. Si mnaonaga watu wanaanza kupandisha mapepo? Kwa sababu gani? Kuna kelele fulani za kiroho ndani zinaondoa mapepo. Kuna mazingira ukiyatengeneza mapepo hayawezi kukaa. Sasa kama wewe umeamua kwamba mahali hapo ndio wawe viboko wamekaa, kila kitu, mavyura, tukute panya humo, tukute kila kitu, tulia. Usiende kushuhudia. Tulia, usiabudu, tulia. Lakini ukisema ujishughulishe hivi, kuna mapepo yanakimbia pasipo kubugudhi. Yaani kabla hamna mtu anaweka mikono hapo na kusema kwa jina la Yesu toka, yenyewe kuna mazingira mapepo huwa yanatoka. Alafu wanabaki watu gani? Watabakia wale wanaofugwa. Hiyo picha ukiikosa, yale mapepo mavamizi yanaondoka, yanabakia yale. Ndio maana hapa viboko viliondoka, si ndio? Faru aliondoka, si ndio? Lakini ng'ombe wa Shija si wapo bado. Haleluya. Kuku wa mama ng'ombe hapo si wapo? Kwa sababu wale wanafanya nini? Wanafugwa. Kwa wale tukitaka kuwaondoa tunawachinja kabisa. Na wale kuwaondoa sio rahisi kwa sababu mwenye nao amewaleta. Sasa ndivyo ilivyo na mapepo. Mapepo, kuna yale mapepo ambayo yanakuja kwako kama nyani, yanakuja kwako kama viboko, yanakuja kwako kama faru. Yakipata tu kelele za kuwasifu na kuabudu, yanakimbia.
Yanayobakia ni yale yaliyobakia, yani yale yametumwa, yale yanafugwa. Yaliletwa kwako kwa sababu yale ndio tunaanza kufukuzana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka. Toka, toka. Tunanyang'anyana, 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 tunanyang'anyana. Lakini yale ambayo yalikuwa yanazengea zengea pale tu yamekaa, ukianza kusifu na kuabudu pia yameondoka. Watu wengi huwa waelewa, nadhani labda mapepo yote yametumwa. Kuna mapepo mengine yanakuja kutokana na ukimya wako wa mambo ya rohoni. Mwambie jirani yako, sio mapepo yote yanatumwa. Yapo mapepo ambayo hayakuogopi kwa sababu ya ukimya wako wa rohoni. Kwa usimsumbue mchungaji kusema eti hili pepo kwa nani amenitumia. Mwambie ni ukimya wako ndio umetuma na umeleta. Na ukiendelea kuwa mkimya ni sawa sawa na kuku anayelishwa mashudu. Hilo lidude ndani litaendelea kunenepa. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Hivi mchungaji, hili pepo mimi kwa mfano nani aliyenirusha? Maana kama ni shangazi hapa anahusika. Yule shangazi afu naonaga kama yule shangazi kila nikipita kama niangalia hivi. Sikiliza, hakuna shangazi wala mjomba. Hakuna binamu wala sijui nani. Ni ukimya wako wa kiroho umeleta mapepo. Ukimya wako wa kiroho unaweza ukaleta nini? Mapepo. Watu wengi wanadhani mapepo ndio mpaka yale aseme, yeah, natoka, natoka, natoka. Hata hiyo mihasira ulionao ni mapepo. Hata huo wivu ulionao ni mapepo. Haleluya. Umekujaje huo wivu na mahasira na makorokoro mengine? Ukimya wako wa kiroho ndio umeleta hayo. Utakapochangamka kiroho vyote vinaondoka, hasira inaondoka, chuki inaondoka. Ukikaa kimya kiroho hivi, hutaki kujishughulisha na yenyewe na kufanya, hauendi kanisani ili uwe kimya kiroho, ili aendelee kukaa hapo. Hajaletwa na shangazi na mjomba. Mapepo yapo tu, umo kwenye mamitu napishana, yapo. Huwezi ukayafukuza hata wewe rohoni, huwezi kusema kuanzia leo mbutu yote sio na mapepo. Wewe yapo. Ushindi ni kutokuwa kimya kiroho ndani, ndio ushindi wako. Ni sawa sana ukasema kuanzia leo sisimizi anaingia kwenye sukari yangu, naua sisimizi mbutu nzima. Unaweza ukaua wewe? Baba, utaacha kazi zote unaua sisimizi na hautawamaliza. Lakini akili ni nini? Ni kuhifadhi nini? Sukari yako na kufanya usafi nyumbani na kufanya basi. Hau sisimizi wa nje waache waendelee. Sawa sawa. Wewe jidhatiti wewe. Huwezi ukaenda kuyaua mapepo yote ya mbutu kusema kuanzia leo mapepo yote mbutu nayaua. Wewe sikiliza, jizatiti uwe moto, hakuna pepo litakalo kugusa wewe wala familia yako wala uzao wako. Ni wewe jizatiti tu wewe. Na namna ya kujizatiti ni nini? Pasaka hii tunataka kwenda kulipokea lile neno, agizo la mwisho, halafu tunaanza kwenda kulipokea na kuliishi. Tunaanza upya. Haleluya. Ni namna gani huwezi kuwa moto? Amua kuanza kuwahubiria watu. Bwana, mpendwa, sikiliza, unasali wapi kwanza? Mimi wasisali, njoo kwetu. Tuna semina ya vijana tarehe 17. Wewe tayari sio baridi, ushaanza chuma kimeshaanza kuacha moto humo ndani. Unaenda. Wale wanaopenda penda lift wale, unawaambia jamani ingieni huko kuna mahali tunaenda. Tarehe 17 waambie watu ingia, ingia, ingia. Ingia kama kuna mahali tunaenda. Wewe panda, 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 panda. Usitembee kwa spidi ndogo, yani ngwe pitiliza hadi hapa, alafu kija hivi kama unaenda chooni unarudisha reverse hadi mlangoni pale. Wakiruka wanajuta wako ndani ya kanisa, wako ndani ya kanisa, wako ndani ya kanisa. Nyie si wanakujaga, mtu akwambia mimi dada si hivi, mimi nikikuona kama naambia tusiongee sana, tukutane kanisani. Tukutane wapi? Akija baba, ibada ya leo iko, tukutane ibada ijayo. Ibada ijayo. Hizo ndio sound za kiroho. So unaanza kusema nitakuwaza, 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 kuwaza nini wewe? Mlete kanisani.
Tunaenda kufanya kazi ya Mungu kwa kushikilia kauli ya Yesu ya mwisho kabla hajapaa. Tutaihubiri Injili kwa kila mataifa. Tutaihubiri Injili kwa kila mtu. Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari kweli kweli? Haleluya.